Usipende kusikiliza watu walioshindwa. Unaweza ukaja kwenye mji wa wapi hapa Shinyanga, wakakwambia watu hapo walishindwa watumishi 10, utaweza?
Naweza.
Waambie hao 10 na mimi nilikuwemo. Wakikwambia haukuwemo, waambie walishindwa wao, mimi nitatoboa kwa jina la Yesu aliye hai. Namba 2, usifanye vitu kwa mkumbo. Usifanye vitu kwa nini? Kwa mkumbo. Ukimwona Gabi ametumia maji, hujajua siri iliyoko nini kwenye maji, na wewe usije ukaiga kama Bwana hajasema na wewe. Haleluya! Kaa kwenye nafasi yako, tembea kwenye nafasi yako. Madhara ya kuiga ni nini? Kufanya vitu kwa mkumbo. Sikiliza, wana wa Israeli wanaondoka Misri kwenda wapi? Kanaani. Mwenye maelekezo ni Musa, si ndio? Awavusha watu, wamefika wakutana bahari ya Shamu, akapiga nini? Njia ikafunguka, si ndio? Alafu wana wa Israeli wakaanza kupita. Walipoanza kupita, watu wa Farao nao wakaanza kuja. Wanasema mbona wao wamepita na sisi tutapita. Wakati wanavuka wanafika mwisho, wao wamefika katikati wakamezwa. Ndio madhara ya kufanya kitu kwa mkumbo. Usije ukaona mwenzako anafanya hili na wewe ukaiga. Yeyote anayefanya kitu kwa mkumbo, roho ya mauti iko nyuma yake inamfuata. Mwambie mwenzako usifanye kitu kwa mkumbo. Fulani ameolewa na mimi acha tu niolewe. Uko kotora na wasongo. Elewa yeye, elewa wewe, kamata tu neno kwamba kila mtu atamwacha baba na nani na mama. Ile ni zamu yake, maisha ni foleni. Kafunga leo ndoa na mimi na kwangu ni kesho, maisha yanaendelea. Hakuna haja ya kujipa stress. Haleluya! Sema zamu yangu inakuja. Mnabarikiwa, mnabarikiwa, mnabarikiwa. Namba 3, jambo lolote unalofanya hakikisha unauelewa juu ya hilo jambo. Hauna uelewa usifanye. Unataka kufanya biashara ya nyanya, lazima uwe na uelewa na hiyo biashara nini ya nyanya. Huwezi kumpeleka mtu kafu ni mitambo pale, hana uelewa, atatunguzia vyombo. Watu wengi tunafeli leo kwa sababu tunafanya vitu bila uelewa juu ya hicho nini kitu. Sema Bwana Yesu, nipe uelewa, nipe uelewa. Pokea roho ya uelewa kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama unataka kuolewa, lazima ujiangalie. Unajua kwenye kutengeneza mji kuna msichana na mvulana, na kuna mwanaume na mwanamke. Halo? Msichana huwa hatimizi hatima ya ndoa. Anayetimiza hatima ya ndoa ni mwanamke. Mtu atamwacha baba na mama, ataambatana na mke, sio ataambatana na msichana. Si naongea na mtu mmoja hapa ananielewa. Mvulana hatimizi hatima ya ndoa, anayetimiza hatima ya ndoa ni mwanaume. Sasa vurugu mechi nyingi leo tunazokutana nazo kwenye ndoa, unakuta wameona mwanaume na msichana. Hapo huu hazitaisha. Maana mwanamke anataka mipango, msichana anataka kujipodoa. Mwanamke anataka, anakushauri nunue kiwanja, msichana anakushauri tutoke out. Kwa hiyo huu hazitaisha. Sema huu ha. Mungu awainue na watengeneze tena. Mungu awainue awape uelewa mkubwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo niombe sana Mungu awape uelewa kwa kila jambo mnaolifanya. Unataka kuingia kwenye ndoa, kama ni binti jichunguze, wewe ni msichana au ni mwanamke. Kama bado ni msichana, usiingie kwenye ndoa. Jichunguze, wewe ni mwanaume au ni mvulana. Ukiona umeanza uchumba alafu mtu anakushirikisha, unaona mtu anakushirikia jambo lako, haleluya, anataka kununua ka kiwanja, anakushirikisha, mko kwenye uchumba au mko kwenye ndoa, anakushirikisha, nataka tununue kiwanja, ujue wewe umeolewa na mwanaume. Ukiona mwanaume anajifanyia vya kwake, kila anaotaka kuifanya akawaulize wa kwao, umeolewa na mvulana? Ngeuke mwenzako mwambie, wa kwako ni mvulana au ni mwanaume? Mnapanga jambo ndani yao, mwenzako anasema mpaka niwaulize nini wazazi. Bado hapo mmoja ni mvulana au ni msichana.
Lakini nilipenda nisaidie jambo moja, sijui kwa nini nasikia hili. Nisaidie jambo moja kwenye eneo la ndoa. Ndoa ina herufi nne. Ngapi? Herufi ya kwanza Eh?
N. N.
Ya pili?
D.
Ya tatu?
O.
Ya nne?
A.
A au A?
A.
Zote sawa?
Zote.
Sawa. Neno N inawakilisha neno nyumba.
Okay.
Neno D inawakilisha neno dumu. Ili nyumba iitwe ni nyumba lazima ifanye nini? Idumu. Si ndio? Neno O inawakilisha neno omba. Neno A inawakilisha amani. Kwa hiyo ukiomba inatokea nini? Amani. Naongea na mtu mmoja hapa. Sasa kinachotutesa leo, unapofungishwa ndoa, herufi hizi nne zote zinakuwepo. Ndio maana Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Maana yake herufi ya kwanza mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Sasa kinachofanyika hapa, shetani anachokifanya huwa anaanza anatoa neno eni. Inabaki neno gani?
Doa.
Eh? Ikitoka eni inasomekaje?
Doa.
Ukiona mwanaume au mwanamke mmeanza kutoana kasoro,
Doa.
ukiona mmeanza kutoana nini? Kasoro. Usihangaike na mengine, jua neno eni limetoka. Acheni kugombana, ingia chumba cha ndani, tafuta maarifa ya kurudisha neno nini? Eni, ili someke neno ndoa. Sasa kinachotutesa leo watu wengi, linatoka neno eni, tunaanza kukimbia kwa baba mkwe. Lakini majibu yote yako madhabahuni, kwenye chumba cha nini? Cha ndani. Mmoja nene leo aseme amina. Mmoja nene leo aseme amina. Yesu alipokutana changamoto, Biblia inasema akajitenga kidogo, akaenda faragani. Majibu yanapatikana wapi? Faragani, sio kwa baba mkwe. Haleluya! Kabla ya mchungaji wako, kabla ya nabii wako, kanuni inasema ni wapi? Faragani. Hata kama ukienda kwa mchungaji wako ulishaenda faragani, ile nguvu ya mle faragani itamuongoza mchungaji wako kutoa maneno ya hekima na ndoa itakuwa salama. Fungua kinywa, sema amen. Ukipuuza neno eni, inakuja inatoka neno D. Inasomekaje? D inasomeka nini? Oa. Kwa hiyo alikuwa anakutoa kasoro mwanzoni, sasa unaanza kusikia ana nyumba ndogo. Na bahati nzuri mnaziita nyumba ndogo, mimi naziitaga nyumba kubwa. Maana kama ni nyumba ndogo, wewe unakula nchima, wenzako wanakula samaki. Kama ni nyumba ndogo, wewe unanunuliwa kanga Tereza imeandikwa jeuri una utabaki kuguna, mwenzako anavaa wa Kisii. Nyumba ndogo ni ipi? Si ya kwako? Haleluya! Haleluya! Ukipuuza inakuja inatoka neno o. Inasomekaje? Ah. Ndio tunakukuta barazani, jamaa ameshabeba na nguo zake aishaenda. Tunasema fulani kabisa hata sikuamini. Lakini lilianza kutoka neno eni ukapuuza. Yesu akufungue macho kwa jina la Yesu aliye hai. Ukiona ameanza kutoa kasoro, mwanzoni alikuwa anakuita baby, anakuita my lotion, anakuita my carpet, anakuita my hamu hamu. Baada ya muda anaanza kuambia shetani, nyau, geshuai na makoro mareugeke, na manata kutolile. Uelewe neno hili limetoka. Geukie mwenzako, muulize mwanzoni uliitwa nani? Mwambie ile baby ya kwanza unaiona? Ukipinda tu kwa 18 ukija kurudi unakutana neno la shetani. Halo. Mungu awabariki sana.